Exclusive na malkia wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Maua mwenye sama zake. Vipi?
Safi, mambo shwari.
Shwari. Naona umevaa t-shirt kwanza imeandikwa Maua Sama, chini kuna raba kali, umependeza sana. So far ni biashara mpya ambao umekuwa nayo sasa hivi?
No, identity Sama ndo kama identity yangu, brand identity. Yes, alafu pia kutakuwa kuna products zina come out of this brand. Kutakuwa kuna everything that comes from me now, from now onwards, it's just stands for my identity. Yeah.
Nice. Na ni kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kutengeneza brand yako?
I thought maybe it's about time, na pia kuna maisha pia baada ya mziki, and pia nitakuwa nahitaji kuja kuwa na products, kuja kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I thought I needed an identity ambayo mtu akiona inakuwa ni rahisi ku recognize. Yes.
Nionyeshe ni ngoma kali sana, more details about Nionyeshe.
Okay, ni nyimbo ambayo imefanyika kwa Kimambo audio, imefanywa mastering and mixing na Yankizi Morento, and pia imeandikwa na Julie pamoja na mgeni Jinako. Shout out to my brother Jinako, pia alinisaidia kufanya nakshi, amefanya vizuri sana. And of course myself. Yes, I wrote it kidogo na melodies and everything. So vitu kama hivyo. And video imefanywa na Hans Kana, tumefanya Zanzibar Hotel Madinat. Yes, Madinat Al Bahar. Yeah.
Kuna usumbufu wote au kuna ugumu gani kufanya kazi nje ya Dar es Salaam hapa?
Ugumu unakuwepo kutokana na ugumu sio sana. Ukiwa umejipanga na kila kitu hakukuwa na ugumu wote, especially kwenye hii video hii hakukuwa na ugumu kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko tayari na everything was settled. Yeah, ila ugumu unakuwepo pale ambapo kunakuwa kuna vitu vimefanyika kwa haraka haraka, yani watu wanakuwa maybe wanachelewa, maybe there's a delay, lakini nashukuru Mungu this time around it was fine. Yeah.
Niteke ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. So far Harmonize alikusurprise na remix kali sana na watu walitegemea pengine video itafuata. Pengine Harmonize hakukudokezea chochote kuhusiana na video.
Video itafanyika inshallah. Yes.
When?
Mipango tu ya management na vitu kama hivyo. Yeah.
Pengine mnategemea pia kufanya kazi nyingine officially Harmonize.
Yeah, ni mtu ambaye namkubali, ikitokea kuna kazi ya kufanya pamoja inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Miongoni mwa ngoma ambayo ilikutengenezea mafanikio makubwa ni hiyo Kote ambayo alifanya na Hanstone. Juzi kipindi napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, nikaona remix ya Niteke Rostam. Mbona ngoma imechelewa?
Remix ya Niteke.
Yeah, remix ya Yokote.
Remix ya Yokote. Okay.
Yes, nimeona umeposti Rostam, nikasema Rostam ameposti Stamina Shorwebwenzi.
Okay, but I didn't know. Sikuwa najua. Yeah, pia hiyo ndio unanipa, yes.
Wamekusurprise. Kwa hiyo hakuwa unafahamu chochote kabisa. Okay, nice. By the way, sasa hivi ukaribu wako na Rostam ukoje?
Ukaribu upo, they are my brothers, nawapenda. Yeah, Roma yupo. Sasa mimi sijamuona siku nyingi lakini ukaribu upo. Yeah.
Kabisa. Kwa mwaka 2019 ulikuwa ukiyakimbia sana mahusiano Maua Sama. So far status yako sasa hivi kwenye mahusiano ikoje?
Sijayakimbia. Sijayakimbia. Kuna tofauti ya siri na privacy. Yani ni vinakaribiana lakini vinatofautiana. Huwa mimi sipendi mambo ya boom boom boom, lakini hakuna siri. So yeah, niko na mahusiano yapo na vitu kama hivyo.
Nasikia bwana mzungu simu nyingi sana baada ya video Nionyeshe. Inaonekana yale mapenzi ya kwenye video akampagawisha, kaona mbona hivi? Nasikia simu ni nyingi sana.
Hamna.
Serious?
Hamna.
Na wewe ilikuwa ikitajwa upo kwenye mahusiano na mzungu, pengine ndio huyo ambaye umeshoot naye.
Hapana.
Sie.
Sio huyo. No.
Na huyu mzungu ambaye anakuletea usumbufu sasa hivi ambaye mmefanya naye video ya Nionyeshe, ni kweli analeta usumbufu?
Kwamba hapana. No. No, he's the guy ambaye nimeshoot naye na tulifanya tu kazi kwa ya kushoot, nothing more. Yeah.
Mwana FA ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwenye muziki wako. So far Mwana FA ana stand kama nani? Ni mtu ambaye anatoa fedha tu au?
Ana stand kama vitu vyote. Ni mtu ambaye huwa ananipa support kwenye kila sehemu, kwamba nikikwama ni mtu ambaye naweza nikampiga, nalia na hivi na, lakini pia ni mtu ambaye ananishauri sana kwenye kazi zangu, ananipa advice kwenye muziki wangu. Siwezi kutoa nyimbo sijamwambia. Every move ana monitor toka mwanzo mpaka mwisho. Yeah. Kwa hiyo he's been there and he's always going to be there. Yeah. Kwanza he's my father labda niseme, and ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwenye kazi yangu and anani support, lakini pia anaumwa. Yeah, Naendelea vizuri, lakini Mwenyezi Mungu anajalia. So yeah.
Unazepuka sana skendo.
Hapana, labda mimi zenyewe ndo zinaniepuka.
Sio Maua.
Sometimes skendo inaweza kukufuata. So you don't know, you never know. Sababu mtu tunakutana nao, we live in a life of people. Yeah, people are not perfect. Unaweza kushangaa una date na mtu, you don't know. Maybe pia ni binadamu, I get relationships, I do this and that. Huwezi jua, unaweza kukutana na mtu ambaye he's the wrong person, I'm date na mtu kidogo. Yes, and then yule mtu aje akaniletea noma, tayari ni scandal. Lakini nashukuru Mungu scandal zinaniepuka. Yeah.
Juzi I mean WCB Wasafi wamemtambulisha rasmi msanii wao mpya wa kike ambaye anafahamika kama Zuchu. So far ni mtoto wa Malkia Khadija Kopa. Na mwanamke ambaye ameonekana kumposti ni Nandy peke yake. Wengine hatujaona support. Je, ule msemo kwamba wanawake wanachukiana sana unaendelea kuwepo?
Hapana, mbona mimi nimemuongelea sana kwenye interviews.
Haujampost?
Yeah. Sure, lakini labda kwa sababu na projects na promote na vitu kama hivyo, and labda nitaki tu kumtakia kila la heri. Na the music is too wild, kila mtu ana nafasi, and all the best. I love her music. Nimeanza kumfuatilia zamani, nimesikia sounds one of her music na vitu kama hivyo. Yeah, she's doing very well.
Unatabiri nini kwenye muziki wake?
Mafanikio, namwambia kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie yale yote anayoyategemea na kuyakusudia. Yeah. Kwamba
Picha.
Aliweka picha fulani hivi Instagram yuko na mzungu kwenye video, lakini ile picha ilionekana kama Maua Sama kuna kitu kinaonekana, yani ngoja nikuonyeshe hapa. Maua bwana, Maua huko ndani watu wanasema wanataka kuzumu. Nikasema jamani, wakimzumu dadangu itakuwa jambo jema kweli.
watu tu wamekuwa wachokozi, lakini the picture is fine. The picture is very fine. Yeah.
Maua, by the way, kwenye msiba wa Ruge, watu walikuwa wakitazamia sana swala zima la THT pale. By the way, ni msanii ambaye pia umefanya mengi sana pale, umetokea pale. Katika msiba wa Ruge wengi walikuwa wanatazamia pale kwamba itakuwaje sasa THT, na wasanii wengi walikuwa wakisema kwamba uendeshaji utakuwa mzuri, tutazingatia hilo, lakini sasa hivi inaonekana kama imekufa kabisa. Shida iko wapi?
THT haijafa, THT ipo na nadhani ndio imeanza kujiweka vizuri sasa hivi, na wasanii wa THT wapo na bado wanaendelea kuwepo. Yeah.
Pale pale
Hapana, nadhani imehamishwa.
imehamishwa. Na uendeshaji ukoje?
Viongozi wapo. Yeah, nadhani viongozi wapo, na sisi tuliokwisha kufanikiwa ambao tumejaribu kutoka, tunawapisha wale ambao wanachipukia na wenyewe wajaribu kujifunza kama tulivyojifunza sisi. Yeah.
Mbona nionyeshe imechelewa sana kutoka?
Kwani wewe ulikuwa unajua ilikuwepo?
Hapana, lakini imechelewa kutoka. Amini baada ya niteke umekaa muda mrefu sana hujacheka.
Okay. Yeah, labda ni mipango, kila kitu ni mipango na kila kitu kina timing yake na kila kitu kina nafasi yake na everything is about God. We sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu pia anapanga. Na imetoka kwa sasa hivi sababu ilitakiwa itoke sasa hivi. Yeah.
Maua, wewe kama msanii wa muziki, unazungumziaje swala zima la kushuka kwa views kwenye YouTube channel, kwa sababu kuna watu ambao wanahusisha na michezo michafu ambayo inafanywa na baadhi ya watu?
I can't say anything. I can't say anything. Yeah, siwezi kuongelea hiyo.
Kwa nini? Hajakukuta.
Ni changamoto za kazi. Inaweza kaja nikute, lakini kuna kingine inaweza kama ni changamoto, lakini pia nadhani siwezi kusema chochote. I just can't say anything. Yeah.
Maua, ukiniambia huwezi kusema chochote ni uongo, kwa sababu Nandy pia hii ni issue ambayo isha kumtokea, alilalamika sana. Wewe kama msanii, kwenye moyo wako.
Mimi vitu vingi huwa vinanitokea. Unajua huu mziki wa sasa hivi ni mziki wa competition, and competition brings out everything evil kwenye kazi. Unaweza kufanya kama mtu mbaya pia. Lakini sisi wengine tunajaribu kufanya tu kazi zetu, kupambana na sisi tunakuja kupambana, unashika pale unapotoka kushika and you fight hard. Uzuri ni kwamba mimi kazi zangu watu wanapokea and kila mtu ana support, so that's all I need. Yeah.
Rama amenicheki kwa ajili ya interview na SamMisago. Kitu fulani hivi asiponiuliza nitajisikia vibaya sana.
Okay. I don't know.
Chochote.
Okay, labda niongelee chochote. Of course new song ni onyesho ndo habari ya mjini sasa hivi. And if you need to, kama hujaona video yangu unaweza kuifuata Instagram, natumia @MauaSama, au YouTube channel yangu inaitwa Maua Sama. Unaweza uka comment, like na kusubscribe. Tell me your views. I love you very much. Thank you for support. And mzigo ndo huu hapo.
Tuhangaike nao, support. Yes.
Thank you for your time, mama. Good music and life.